Naam, baada ya mashindano ya kwaya mbalimbali za Injili hapa katika studio za Sinai ambazo zimeshiriki kwenye tamasha na kumetokea matokeo mbalimbali. Sasa moja kwa moja nazungumza na washindi wa leo, watajitambulisha wenyewe ni akina nani, lakini nini hasa siri ya kuibuka washindi na zawadi walizopewa. Habari za leo.
Salama kiongozi.
Ukianza na majina tuambie, siku ya leo kwenu ni siku ya namna gani?
Asante. Kwa jina naitwa Edward Naiman Sengele. Mimi ni mwenyekiti wa kwaya ya Sayuni ambayo tunapatikana katika mtaa wa Igula, usharika wa Ilembula, jimbo la Ilembula. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii njema ambayo tumeiona leo. Tunashindwa kuwa na maneno mengi, lakini tuna furaha sana kwa hiki tulichokipata baada ya kuibuka kuwa washindi wa kwanza katika shindano la siku ya leo kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili.
Mashindano yalikuwaje?
Mashindano yalikuwa mazuri, hasa ukizingatia kila kwaya ilijipanga kwa namna yake, kila mtu aliandaa nyimbo ambazo aliamini katika hizo anaweza akapata chochote kwa ajili ya zawadi ambazo zilikuwa zimeandaliwa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo majaji walipoangalia nyimbo yetu tulipoimba, wameona ilikuwa na kitu pengine cha tofauti. Kwa hilo tu tunamshukuru Mungu. Inawezekana alikuwa ni mpango wa Mungu na tunamshukuru Mungu, ni awamu ya pili sasa tunatetea tena. Tunakuwa washindi wa kwanza kwenye mashindano haya toka yameanzishwa.
Naona mna mizigo mingi. Hii mizigo ni mizigo gani labda?
Asante, nikianza kuelezea, huu ni ushindi, ni mzigo ambao tumepata leo kwa maana ya kinanda cha mshindi wa kwanza, kwa maana ya mshindi wa mashindano ya leo. Lakini hapa pia tuna hii ngao ambayo hii ngao ni kama tulitetea baada ya kuipata mwezi wa 4 kama sikosei wa 6. Kwa hiyo leo tena tumeitetea, ni mara ya pili tena tumeipata baada ya kuwa washindi wa kwanza. Awamu ya kwanza tulikuwa washindi wa kwanza, tulipata ngao na shilingi 200,000 za Kitanzania. Lakini leo imekuwa tofauti, tumepata ngao lakini pia tumepata kinanda.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa Sinai Studio Bwana Leonard Ngilango anasema kwamba mashindano haya yatakuwa endelevu na pengine yatakuwa kwa ukubwa zaidi. Mnajipangaje kuendelea kushikilia nafasi hii ambayo mko nayo?
Nashukuru. Tunaendelea kumwomba Mungu huku tukiendelea kujipanga. Naamini awamu ijayo itakuwa ni ngumu zaidi ukilinganisha kwamba ni kama tutakuwa tunaangaliwa kwa jicho la tofauti, lakini tunaamini Mungu yeye ni muweza wa yote. Tutashinda kwa sababu yeye ametuandikia tutashinda, tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Tunaamini awamu ijayo itakuwa ni ngumu sana, lakini kadri tutakavyojiandaa tutakuja hivyo hivyo, tutakayoyakuta tutapambana nayo. Tunaamini Mungu atakuwa mwema upande wetu na tunaamini hakuna jambo litashindikana mbele zake.
Tuhamie kwa huyu. Zawadi hizi mlizopewa leo zitawasaidia kwa kiasi gani kuendelea kufanya vizuri kwenye uinjilishaji?
Jambo la kwanza tunamshukuru Mungu. Lakini swala la zawadi tulizozipata, swala la kinanda limekuwa ni msaada mkubwa sana katika kwaya ya uimbaji. Na sisi kama kwaya ya Sayuni tunaamini kwamba zawadi hii ya kinanda itakuwa ni chachu ya kuendeleza uimbaji wa kumtumikia Mungu.
Tukumbushe jina lako na kwaya yenu inaitwaje?
Jina langu naitwa Frank Mtokagake, kwaya yetu tunayoimbia inaitwa kwaya ya Sayuni.
Haya, na wewe umejisikiaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hii furaha kubwa nilionayo. Tunamshukuru sana Mungu sana sana kwa ushindi huu wetu wa mara ya pili.
Unawazungumziaje Sinai Studio ambao wanaandaa mashindano haya?
Kwa kweli tunawashukuru sana Sinai Studio kwa kutusogezea huduma hapa karibu. Tumenufaika pakubwa sana sisi kama kwaya ya Sayuni.
Shukrani sana.
Sasa rudi kwa mzee hapo, natamani kufahamu mashindano kama haya yanapoandaliwa, matamasha haya ya uimbaji yana nafasi gani katika kuhakikisha kwamba tunajenga maadili ya vijana, kuhakikisha wanamrejea Mwenyezi Mungu?
Jambo la kwanza, mashindano ya uimbaji kwa njia ya nyimbo za Injili yanawakusanya vijana kwa pamoja ili waweze kumtumikia Mungu. Na wakishakuwa wamemtumikia Mungu, tafsiri yake ni kwamba hawa vijana pengine walikuwa wanajihusisha katika mambo ambayo sio mema katika jamii au kwa taifa zima. Sasa wanapata nafasi ya kumtumikia Mungu, lakini cha kwanza kinachokuwa kimewavuta wao ni kwa namna ambavyo wameona jinsi watu wanavyomtumikia Mungu kwa njia ya kuimba. Na kwa sababu ni mashindano ya tamasha la uimbaji, watu wanavutika, wanarudi kwa Mungu wao aliye hai.
Shukrani sana.
Jina naitwa Lydia Matias Ngilangwa.
Cheo chako?
Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya tamasha.
Dhumuni la kusanyiko hili ni nini hasa?
Dhumuni la tamasha ilikuwa ni kukuza vipaji vya uimbaji hasa kwa kizazi kipya. Maana vijana wengi wanapendelea mizazi na muziki ya kidunia, tunataka tuendeleze muziki ya dini. Walio wengi wanapenda kuimba nyimbo za Bongo Flava, Lakini nyimbo za dini wengi hawapendi kuimba. Kwa hiyo kwa namna hii tumeamua kuweka kukuza vipaji.
Na mwitikio umekuwaje?
Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Tulialika kwaya 16, imekuja kwaya 13.
Na ushiriki wa vijana ukoje katika mwitikio huu?
Ushiriki umekuwa ni mkubwa sana, na unavyoona kwaya zilizo nyingi walio wengi ni vijana. Ndio.
Unatamani mbegu gani ipandike kwa vijana ili maadili yaendelee kuwa sawa?
Mbegu kwa vijana tunatamani mbegu ifanyike kwamba katika kizazi hiki tunapaswa kumwimbia Mungu kwa sababu maadili ya vijana wengi yamepotoka. Kwa vijana wengi wakipandwa mbegu ya kidini, nafikiri maovu yaliyo mengi yatapungua.
Na
Kwaya zilizoingia Tatu Bora kwaya tatu.
zawadi gani?
Kwaya ya kwanza ni kwaya Sayuni kutoka mtaa wa Igula, usharika wa Ilembula, imepata kinanda. Na kwaya ya pili ni kwaya kutoka Lulanga, imepata power mixer. Na kwaya ya tatu ni kwaya kutoka kanisa la Pentekoste, nao wamepata power mixer. Kwa hiyo hili tamasha limeunganisha madhehebu mbalimbali, hatukuangalia dini.
Matamasha kama haya ya Injili yanapofanyika, yanakuwa na msaada gani kurejesha maadili kwa vijana, hususan kushiriki kwenye uimbaji kama hivi, ukizingatia sasa hivi kuna meguko kubwa sana la maadili kwa vijana?
Asante. Haya yanatusababisha kwamba cha kwanza ni kumrudia Mwenyezi Mungu, cha pili ni kutufanya tuwe ni watu ambao tuna muonekano mzuri kwenye jamii za watu na tabia zetu pia.
Vitu gani ambavyo unaviona kwamba hii vitu hivi tumekengeuka, vitu gani ambavyo kwa vijana ambavyo unatamani vibadilike?
Vitu ambavyo natamani vibadilike kwa vijana, punguze sana yani ujanja fulani ambao hauna maana, kwa sababu unaweza ukatokea kwenye jamii, mbele ya jamii ukajikuta kuna kitu fulani unaona kama wewe uko sahihi, lakini mbele ya jamii hauko sahihi. Hivyo ni vyema kurudi kwenye mstari ambao kama wenzetu viongozi ambao wanatusi kwamba tuwe ni watu tunaorudi kwenye maadili kuliko tunavyojiona sisi tuko sawa.
Asante.
Kwa majina naitwa Doris Duage, ni mwanakwaya Sayuni. Matamasha kama haya yana michango mikubwa sana kwetu, kwa sababu yanaibua vipaji kwetu na yanatupatia vitu vingi. Mfano, tunapata zawadi nyingi zinatusaidia kuendeleza kwaya zetu na vipaji vyetu pia.
Kwenye maadili, matamasha haya yana mchango gani?
Yana mchango mkubwa, yanatupa maadili, yana sapoti kwa vijana na yanawafanya vijana wengi wakiona hivi wanatamani kuingia kwenye kwaya na kuwa na maadili mazuri zaidi.
Na wewe binafsi katika masuala ya maadili, ni maeneo gani ambayo unatamani yarekebishwe ili maadili yawe sawa sawa kwa vijana?
Kwa vijana.
Vitu gani ambavyo vinakuudhi wewe kwa vijana ambavyo?
Nao watu wanavaa mavazi ya ovyo kidogo. Ukiingia kwenye kanisa na kuimba kwaya, mavazi yako yanabadilika. Pia vijana wa mtaani wengi wanajishughulisha na mambo ya kuvuta bangi, mambo ya ukabaji, ulevi. Kwa hivyo vitu havitakiwi sana kwa vijana. Kwa vitu kama hivi, matamasha kama haya yanafanya vijana wengi tunakuwa tunabadilika.
Mzungumzie kidogo aliandaa matamasha.
Kwa kweli mkurugenzi wetu uko vizuri sana, Leonard Ngilangwa, anahamasisha vijana wengi kuingia kwenye mambo ya sanaa. Ni mtu mzuri anayependa maendeleo ya watu. Ndio, na anatusapoti watu wengi sana, mfano kwaya mbalimbali, anatusapoti sana.
Tukwinoma, tukwinoma, tulimugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma, tulimugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma, tulimugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma, aye. Aha. Tukwinoma, tukwinoma, balimwe bala mwa Yesu, balavemba, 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 aye. Balavemba, balimwe bala mwa Yesu, winome, wiyangasule winome, winome. Pia nguvu sana. Haleluya. Ninamshukuru Mungu. Maana yake unapomtukuza Mungu kila kitu kinaenda sawa. Na tunapofika kwenye tamasha hili kwa ajili ya kumtukuza Mungu, hakuna mwenye heshima zaidi ya Mungu. Haleluya. Tukisema simama ucheze ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya mtu. Haleluya. Basi kama una furaha nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yaani ninamshukuru Mungu kwa mwaliko kuja kukutana.
Na wapenda wenzangu. Yaani nilimbena ile. Neva. Hai, yesema tu. Yaani nimeondoka nikiwa mdogo sana. Haleluya. Lakini unene nilimbena wa Hungamanga. Haleluya. Ninawapenda watu wa Mungu. Kakaangu, ninashukuru sana kwa mwaliko. Mwaliko huu umenikutanisha na watu wa Mungu wa maana sana. Ninanyenyekea sana kusimama mbele yako. Ninamshukuru Mungu kwa kunikutanisha na wewe. Nimekuja kumtukuza Mungu pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Na niombe, watu wamekuja kwenye tamasha ndio la mashindano, lakini mimi ninajua hii ni ibada. Haleluya. Achilia moyo wako kwa Mungu na Mungu atakutendea. Haleluya. Yaani achana na shida ambazo zinakusumbua. Jikonekti kwa kila nyimbo itakayoimba hapa, maana ni mahubiri kwa njia ya wimbo. Haleluya. Haleluya. Kuna wimbo hapa natamani niimbe, unasema mimi ni dhahabu. Ngoja nikwambie kitu. Usiogope shida ulizokuwa nazo. Hata dhahabu inachimbwa chini. Hata kama uko chini leo. Kutokea Ngamanga mpaka leo unanijua, sio mkono wa mtu, ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo usiogope hali yako ya leo, hiyo ni ya muda tu. Haleluya. Kwa hiyo wewe ni dhahabu, baada ya kupita sana Mungu atakung'arisha. Haleluya. Acha tuimbe huo wimbo. Nikuombe usimame kwa miguu yako tuimbe pamoja.